Boy, Asumani, unanielewa lakini? Mbona kufundisha muda wote hata uniitikii?
Kwambia kitu mwalimu, hichi kichwa cha kizalamu hakina kitu kabisa, mimi za ngoma tu hapa.
Ha, Asumani, laiti ungejua wazazi wako wanapopambana kuhakikisha unapata elimu bora, alafu leo unaongea upuuzi wa namna hii. Alafu isitoshe, unasahau kama mimi ni mwalimu wako.
Ticha Konde, hivi ulisema efo nini vile?
Usijifanye unaulizia hivyo nini vile. Wewe si ulisema wewe mzalamu na kusoma wapi na wapi, wewe unawaza ngoma tu. Baada ya kuona mimi nakuwekea mkazo unajifanya unawekea umakini eh?
Kwani ticha, wewe si unalipwa hela yako, shida nini sasa? Kufuatiliana fuatiliana tu.
Sio kama nakufuatilia. Mimi wewe ni mwanafunzi wangu. Lazima nihakikishe wewe unapata wastani mzuri. Wewe unadhani hapa ukipata 0 nani shule yake inapata matokeo mabaya? Mimi nimesomesha mpaka maraisi. Eh? Marais wametokea hapa, wabunge wa nchi wametokea hapa. We vipi wewe?
We, acha uongo. Kwa elimu gani uliokuwa nayo? Chefu.
Natania bwana, natania. Kwa rais uongo. Ila ukiachana na marais hawa wabunge sijui madiwani ngazi za chini, nimefundisha mimi, mkono unatoka. Anyway, tuachane na hayo. Ulisema A4?
Usizuge. Kwa elimu gani? Kichwa yenyewe hilo kama bajaji.
Eh? Mimi we mwalimu wako ndo nimekuwa kama ile tukutuku ya miguu mitatu ile bajaji yani brum brum brum. Eh? Mimi huyo. Si ndio? Sasa basi mimi kama mwalimu wako na kuamuru wewe kaite wazazi wako leo waje hapa. Wewe si unajifanya kiburi na mdomo wako mchafu, na usipokuja nao utatafuta shule ya kwenda. Nini mtoto una adabu adabu wewe?
Mwalimu nisamehe, sirudii tena, nilikuwa natania tu mwalimu.
Unatania nini? Mimi na wewe tuna matani. Ushasema mwalimu wako nina kichwa kama bajaji. Nimekwambia kawaite wazazi wako leo waje hapa kuhakikisha mimi unakuja na kukanya mbele ya wazazi wako. Mwalimu ana kichwa kama bajaji, ushanizarau vya kutosha. Kawaite leo hapa waje nikuonye ili upate adabu. Uwezekani ukanitambaa tambaa tu mtoto mdogo wewe.
Mwalimu, mimi ndo naenda hivyo, hamna hata msamaha rahisi.
Nimekwambia nenda.
Mwalimu, mimi naenda.
Wewe nenda, nimekwambia kwani urudi hapa? Kichwa kasha mshale. Nini hapa mtoto jeuli jeuli tu hapa unakuja unawatambaa watu wazima, tuna elimu yetu hapa. Sisi tunasomesha zaidi ya watoto 20. Wewe mtoto mmoja tu unakuja nyenye. Na wewe usingezaliwa wewe. Njoo na wazazi wako.
We mtoto vipi, mbona unaangalia sana, umenifananisha nini? Umeniona wapi?
Nimekuona kwenye TV ile movie yako ile jini uji uji ule.
Ah, mdogo wangu bwana, acha kunichota bwana. Mimi kweli umeniona kwenye TV?
Sasa kwani mimi naongea na nani hapa? Wewe umerogwa nini?
Hamna bwana mdogo wangu, si unajua tena ndio mimi sema sikutaka tu kujionyesha yani.
Sikia sasa, kuna mchongo nataka nikupe, usiniangushe.
Mchongo gani unataka kunipa mdogo wangu? Sije kanipa michongo yako ieleweki, nipe mchongo yenye hela. We, mchongo gani unataka kunipa huo? Mchongo wenyewe una maana, mchongo gani unataka kunipa? Mbona michongo yako ya kijinga jinga hiyo? Ah, hem tembea bwana.
Mimi jua tu kama utafeli, kazi ngumu siwezi, kazi kula biliani tu.
Yaani watoto wengine bwana wamekuja kunipa tu lawama hapa. Mtoto kaambiwa kaite mzazi na kuja kuniita mimi. Mimi na uzazi wapi na wapi bwana?
Samahani dada, naomba unisaidie kitu. Ukinisaidia hicho kitu nakupa hela.
Ehe, niambie mdogo wangu. Maana niambia maneno ya hela asubuhi yote hii unanichanganya.
Tulia sasa, mambo mazuri hayataki haraka. Mbona kelele sasa?
Asa ndo niambie mambo gani hayo mdogo wangu? Maana mwenzio nimechacha, sina hata mia hapa nilipo.
Nataka nifanye mama yangu, mwalimu kaita wazazi shule.
Ilo tu mdogo wangu, mbona ni kitu kidogo? Mimi nataka kwanza pesa. Kama kusukua tu mzazi, mbona kitu kidogo sana. Hata kama unataka familia, nenda kuichukua nyumbani na kuletea, upo?
Hapo sasa umenifurahisha, ngoja nikupe hela ya soda.
Yaani hapa tu hela ya soda. Yaani mdogo wangu nakwambia, yaani leo mbona nitakufurahisha?
Yaani hapa tu hela soda umenegea hii. Yaani nikienda kule nikishafanya mambo, si ndo utanipa hela zaidi ya hii. Haya nakwambia mdogo wangu, yaani nakwambia nitakuwa na uchungu leo kule. Nitakuwa mbona mimi nitaonekana mama mwenye uchungu na wewe?
We mwalimu mwenyewe bwege tu, ukimuigizia kidogo anaamini. Sasa kazi kwako.
Ah, usiniambie. Kumbe mwalimu mwenyewe boge mtozeni. Mbona shughuli yenyewe ishaisha? Twende mwanangu, twende. Kwani boge lako lenyewe liko wapi? Twende. Twende, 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 twende. Mwalimu mwenyewe kwanza yuko wapi?
Huyu hapa.
Rose, vipi mbona umekuja hapa mke wangu? Nini shida?
Mimi ngoja tu kumleta mtoto huyu hapa mara moja mpenzi wangu, hamna.
He mama, mbona nikataa mbele ya mwalimu? Mimi si mwanao.
Mbona unanichanganya? Eti mke wangu. Kwani una mtoto nje moja niambia? Ina maana ulikuwa unanichiti, si ndio? Na wewe Asumani, si nimekuambia ulete wazazi? Kwani huyu mama yako?
Hakuhusu, kwani wewe sio binadamu?
Ni binadamu sijakataa, lakini mimi mke wangu umemtolea wapi? Mimi si nimekuambia uite wazazi wako wewe? Eh? Hao ndio wazazi wako, huyu ndio mama yako. Ujanja ujanja sitaki, na nampigia simu baba yako. Nakwambia tena Asumani, nampigia simu baba yako. Aya, na wewe una mtoto nje ya ndoa, si ndio?
Hamna mme wangu, mimi sio mtoto wangu huyu. Shida tu zimenipelekea hivi mme wangu.
Utaniambiaje huyu sio mwanao wakati umemleta hapa? Kumbe uko unanichiti, si ndio? Eh? Naongea na wewe uko unanichiti. Nyie wanawake mnataka nini? Mimi najitahidi kila kitu, najinyima, eh? Ni kuhakikisha unapata mahitaji yako. Afu leo unanifanyia vitu kama hivi. Ah, nimuulize huyu akiniambia Asumani, huyu nani yako?
Mama yangu.
Afu unaniambia sio mwanao. Kweli? Asumani nakuuliza mara pili, huyu nani yako?
Mama yangu.
Wewe mwanamke utanitafutia mimi kesi, nakwambia nitakupeleka polisi au nitakupiga hadi nikuue.
Msipigane mpaka mimi niondoka ndo mpigane.
Wewe, yani umenifanyia kila kitu, nitakupiga na wewe. Wewe mwanamke utanieleza. Hebu nenda kwanza. Nitakukuta nyumbani. Nenda.
Sikia ticha, nenda kama hizo govi na mkeo, mimi acha nikalebata.